Tuko watano.
Watano.
Mm.
Safi sana. Wote wa kike?
Hapana, wa kike tuko wawili, mimi na dada yangu, alafu wa kiume wako watatu, kaka zangu na mdogo wangu, jumla tuko watano,
Eh. Ndio. Wow. Watano wote wako hai.
wako hai kabisa.
Wow, safi sana.
Ndio, ndio.
Wewe unapoimba familia yako huwa inasapoti vipi kile ambacho unakifanya?
Aha, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu unajua ndani ya familia Mungu anaweza akajitwalia watumishi wake.
Ndio, ndio. Oh yes. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nasapotiwa vizuri kwa sababu ni binti lakini namtumikia Mungu. Kwa kwenye familia kuna wanakuwa proud kufanya kitu cha kimungu kuliko mambo mengine yoyote.
Oh yes.
Kwa hiyo wanapenda, wanasupport sana.
Safi sana. Ulipokuwa umeanza sasa kuachia kazi zako, unaonekana kwenye ma TV, lakini vile vile YouTube, watu wanaanza kumuona huyu ndo Maria Mwamsojo.
Mm. Mm. Mm.
Familia yako vipi nayo imekuwa inazungumziaje uimbaji wako na inapokeaje?
Oh. Katika familia kaka Boni, sio wote wata appreciate tunachofanya, lakini si kwamba hawapendi.
Ndio, ndio. Yes.
Wengine wataona kama unafanya vitu fulani havieleweki, unajua.
Kweli.
Lakini wengine nashukuru Mungu kwenye familia yetu pia kuna kakangu ni mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni mwanahuduma mwenzangu, huwa tunaelewana.
Oh yes.
Lakini wengine, "Oh, anafanya nini huyu?" Wanaona anafanya vitu vya kipumbavu, nimeacha mambo ya maana.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kupokea wote, lakini sasa wanapenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kazi yako yoyote tu ikitoka lazima familia inakuwa inaelewa.
Mm. Inaelewa na wanachukua, wanakuwa proud kiukweli, wana support, wanatuma linki hivi, wanaposti.
Okay. Oh yes. Hiyo nimeipenda sana.
Ndio.
Ulianza kuimba ukiwa wapi?
Nilianza kuimba nikiwa Mbeya.
Oh yes.
Ya, kwetu ni Mbeya.
Ndio, ndio.
Ndio. Nimejihusisha kuimba, yaani huko nyuma nilikuwa mdogo, lakini nilipokuwa mkubwa nilikuwa naimba shuleni.
Okay.
Baadaye kuna dadangu mmoja alikuwa anajihusisha na kuimbaimba, kwa akawa ananichukua chukua, tunaenda studio namsaidia saidia, kwa hiyo ndo nilipokuwa naimba na kanisani kidogo, nilikuwa sijajikita sana huko.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Ndoto zako zilikuwa ni kusimama kama solo artist kama hivi tunavyokuona leo, ama ulikuwa una ndoto za kuwa mwimbaji tu kwenye timu?
Oh, kwanza ndoto zangu hazikuwa kuwa mwimbaji.
Okay.
Ndoto za uimbaji zimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Eh?
Yeah.
We.
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa naamini tu nitasoma shule na vitu vyote nilikuwa nafanya, nilikuwa naona ni sehemu tu, lakini nitasoma shule, nitafika level fulani, nitakuwa na kazi hivyo.
Ndio, ndio. Yes.
Nilipofika Dar es Salaam mambo yakabadilika.
Okay.
Sasa
Kwa hiyo kule wakati uko mdogo ulikuwa tu unaimba tu, just kuimba tu, lakini sio ndoto kama utakuwa okay.
ya kuimba tu, ya umezaliwa kwenye familia ya dini, wanaenda kanisani, unaambiwa nenda Sunday school hivyo. Kwa hiyo kile kitu sikujua kama kiko ndani.
Sawa sawa.
Japo kuna producer mmoja wakati namsaidia dadangu na akasema huyu ni mwimbaji, naona kuna kitu ndani